Jengo la X-ray pamoja na jengo la kufulia nguo tulipata milioni 110. Jengo likajengwa mpaka hatua hii. Mwezi wa 11 mwaka huu, chini ya uongozi wa Mama Samia, Dr. Samia Hassan Suluhu, tumepata tena X-ray ya kisasa ya milioni 350. Mheshimiwa Mbunge, tunapenda kukushukuru sana kwa jitihada zako unazozifanya kupitia uongozi ulioko katika awamu hii ya sita, Mheshimiwa Mama Samia pamoja na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime. Hizi X-ray, mimi ni mjumbe wa kamati ya afya na elimu. Tumepata X-ray mbili. Tumepata Sirari na tumepata na Nyamwaga za design hii. Zote ni za kiwango kwa namna hii. Mheshimiwa Mbunge, tunapenda kukushukuru, na vile vile unapopeleka salamu yetu basi uipeleke kwa Mama Samia kwamba kazi inaendelea vizuri ndani ya jimbo hili.
Hii hoja ilizungumzwa wakati wa kampeni ya X-ray ya Sirari kuhamishwa kwenda Nyamwaga, na ikataka kuleta sura tofauti, kwa sababu watu walikuwa wanahitaji kupata huduma alafu X-ray imehamishwa. Niliahidi mbele ya Mheshimiwa Diwani kwamba tutapambana ili tupate X-ray. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa mpango mzuri alionao ni kwamba tunatoa huduma kwa wahitaji. Kuna katika eneo hili Mheshimiwa Rais amejipanga na tumepata hizo X-ray mbili ambayo jumla ni milioni 700. Mpigie makofi Mama Samia. Ambazo zinakuja hapa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa kama Mheshimiwa Rais ametoa milioni 700 kwa maana X-ray mashine mbili kituo cha afya Sirari na hospitali ya halmashauri ya Nyamwaga, hakutakuwa na sababu yoyote na wala siwezi kwenda kumwomba rais milioni 20. Hiyo milioni 20 mkurugenzi aitoe popote atakapoona nafaa, kama ni fedha ya CSR, kama ni kwenye mapato ya ndani, kama tutakabana mashati, lakini haiwezekani X-ray ijakaa hapa, huu ni mwezi mwingine. Mheshimiwa, nakuambia watu wa Sirari kwamba mpaka inafikia mwakani lazima hii mashine ifanye kazi,
Amina.
kwa sababu tunajua umuhimu wa kituo cha afya cha Sirari. Mnapokea watu hapo kutoka Susuni, kutoka Mwema, kutoka Regicheri, Sirari wenyewe, kutoka Kenya, kutoka Gwitirio, kutoka Pemba, kutoka Mbugi. Yaani kimsingi hichi kituo cha afya Sirari ni kanda maalum ya afya kuliko rais. Kwa hiyo Dr. milioni 20 itapatikana iweze kufanya kazi. Sawa sawa. Jambo la pili ni matumizi ya vifaa hivi kusimamiwa na kulindwa vizuri. Hilo ni muhimu sana kwa sababu ukipata x-ray hiyo, tunajenga vituo vingine, Bumera atahitaji kama hiki, Mtana na wenyewe watahitaji, Mliba na wenyewe watahitaji pia kule na Kuihanja. Lakini hoja nyingine nzuri zaidi, Mheshimiwa Diwani, ninachofahamu watu wa TAMISEMI wamebonyeza kwamba Mheshimiwa Rais huko anakotembea tembea na kutafuta miradi na misaada mbalimbali na kusimamia mapato ya serikali, tutapata pia ambulance mbili katika halmashauri.
Amina.
Ambulance hizi gari la wagonjwa la dharura, mojawapo litakaa hapa kituo cha afya Sirari kama kanda maalum ya afya. Kwa moja tunalo lingine tulipata mwaka jana, liko pale Nyamwaga. Wakipata mengine mawili, moja itakuja hapa ili iweze kuhudumia ukanda huu.
Amina.
Mpaka sasa hivi ukipata mgonjwa hapa inabidi upige simu Nyamwaga, si ndio?
Ndiyo.
Nimepiga simu mara kadhaa, wengine wanapata shida na wanapoteza maisha. Shughuli ambayo gari ingekuwa karibu angeweza kukimbizwa akapata huduma nyingine na ukaweza kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwa hiyo tupeane muda, tuvumiliane. Mheshimiwa Rais yupo kazini, anatujali, na kama siku Mheshimiwa Diwani, karibu kila mahali Dr. Samia Suluhu anagusa maisha ya watu.
Amina.
Tuendelee kumuunga mkono ili aendelee kugusa maisha ya watu. Na sisi hapa tumepata dhamana ya kuwasemea, tutawasemea. Diwani anafanya kazi yake kwenye halmashauri, mbunge unapambana bungeni, na wenye vitu vijiji vitongoji kwenye maeneo yetu tupambane. Cha muhimu kama kuna changamoto tupeane taarifa mapema ili tuweze kuifikisha sehemu sahihi. Lakini fedha zipo, simamieni miradi. Na washukuru sana.